Na ripoti kutoka Nunge, manispaa ya Morogoro, na nyuma yangu ni mamia ya watu wakiwa wamepanga foleni kwa lengo la kupata bidhaa ya sukari ambayo imeadimika kwa zaidi ya wiki moja sasa katika mji huu wa Morogoro. Tumezungumza na baadhi ya wafanyabiashara wadogo pamoja na watumiaji wa majumbani, ambapo ombi lao kwa serikali ni kuhakikisha namna gani wanakabiliana na changamoto hii ya uhaba wa sukari ambayo imekuwa kikwazo hasa kwa wafanyabiashara hawa wadogo. Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Ndio foleni kama mnavyoiona. Ndio bahati nzuri ndio tumepata sasa hivi. Ndio nimepata mfuko mmoja tu. Kwa hiyo ndio hivyo. Nashukuru kwa hiki nilichopata kidogo.
Nini unachomwambia mama sasa kutokana na upatikanaji wa sukari?
Ajitahidi tu viwanda vifunguliwe tupate sukari.
Lakini hizi bei mnazouziwa na bei elekeza serikali mtaani, mtapata faida kweli?
Hatujajua kwa vile ndio tumenunua. Tukapige mahesabu tujue tutauzaje.
Changamoto kubwa, nimekuja hapa toka saa asubuhi saa 1, tumepanga foleni kwa ajili ya sukari. Ukienda madukani kwa wauza jumla wa sukari, hatuna sukari na hatuioni. Kwa hiyo tukasikia wakala ni huyu hapa wanamuita si Hassan Mzoo, lakini hatuioni, ndio imeingia saizi. Kwa hiyo tuko kwenye foleni, tunahisi maduka ya ushirika yale ya enzi ya Nyerere yamerudi, lakini wangeyaweka mengi, maanake kulikuwa hakuna shida kama hii. Kama kuna shida, maduka ya ushirika yawe mengi ili yaweze watu kuweza kupata hii huduma kwa mara moja. Sasa tumesimama, wengine wagonjwa, wengine wana watoto, wengine wajawazito, ni muda mrefu na hatuna uhakika wa kupata hiyo sukari mpaka saizi. Serikali sikivu itusikie.
Mko hapa toka saa ngapi?
Mimi niko hapa toka saa 1. Saizi ni saa 6.
Na labda kuhusu kwenye bei sasa, wanauzia bei elekeza serikali,
Hatujajua kwa sababu sijafika mbele, lakini nasikia kilo 25 72,500.
ambapo wewe utakuwa uende ukauze shilingi ngapi kule?
Mimi siuzi, mimi nataka kwa ajili ya nyumbani kwa sababu hata ya nyumbani naikosa.
Nazungumzia kuhusu swala hili la sukari. Kwa kweli swala la sukari katika mkoa wetu wa Morogoro imekuwa ni changamoto kubwa sana. Yaani kwa mimi binafsi na wiki ya pili sasa, bidhaa inaitwa sukari yani nyumbani kwangu hapo imekuwa ni adimu. Sasa leo tumesikia hapa sukari leo inatoka. Tumekuja hapa tumeweka foleni hapa. Mimi nimefika hapa tangu saa 2 bro. Sawa. Lakini mpaka sasa unavyoiona foleni inapangwa foleni, yani haieleweki, inakwenda inarudi inarudi. Lakini tunaona na kuna kitu ambacho tumeshaanza kukiona huku katika maduka yanayozunguka huyu ajenti wa hapa Morogoro. Maduka madogo madogo unapata sukari kwa 110,000, kwa 120,000, kwa 115,000. Sawa, ndizo bei ambazo unaweza kupata na sisi hawakupi. Na hata hiyo sukari pia wanaweza kukuuzia kwa kukufahamu. Wasipokufahamu pia sukari huwezi kufanyaje kuipata. Alafu bado huko mtaani pia tunakoishi ukisema uende ukanunue sukari kwenye vibanda hivi vinani vioski, bado imekuwa ni shida, bei iko juu sana na bado wanauza kwa kukufahamu pia. Yaani kama hakufahamu sukari hawakupi.
Sisi tunazingatia wafanyabiashara. Kwa hiyo endapo anakuwa ni mfanyabiashara, tuna uwezo wa kumpa hadi mifuko mitano kutokana na utaratibu ambao tumepangiwa. Ila endapo tunamwona mtu ni mgeni, kwa sababu tunatambua kwamba kuna wengine wanakuja kuchukua mizigo kwa ajili ya kuwapelekea watu wengine kwa bei tofauti, hatuwezi kumpa idadi kubwa, lazima tumpe mfuko mmoja hadi miwili. Ila kama tunamtambua kama mfanyabiashara, tutafuata utaratibu. Idadi ya mifuko wanaoona wengine wanapewa mitatu, mitano, tunawatambua wale ni wafanyabiashara. Ni hivyo tu, hakuna upendeleo unaofanyika.
Tuhuma zinazosemekana kwamba mnatoa sukari kwa upendeleo, pengine nazo zikoje?
Yaani hao asilimia kubwa wanaoongea wao wanataka kwenda kuuza tofauti na utaratibu uliowekwa, na asilimia kubwa wanaolalamika sio wafanyabiashara, ni wale sisi tunaita vishandu, watu wanaokuja kununua mzigo kwa maslahi yao. Tutakuwa tumeelewana.